Bana, usikii jana. Usikii bana kushow.
Kazi.
Ah, shika de usikii nini imeanza bana. Halo. Mko aje mazee?
Mi leo niko slow kama akili ya Bradi, ndio maana nimeinama hivi zo.
Oh.
Leo mi pia niko chini kama Stano.
Unajua nashangaa hadi what the fuck, simchill. Hmm? Stano Brand hapa hivi. Bana tuko inadi tena another imekuwa siku ngapi hivi nikidhani? Siku tu kidogo tu tumekuwa
Chill.
Kwa tumeingia mitini manzee juu. Shughuli ni mingi. Unajua kuna gari tu kama mimi kuna gari yangu nilikuwa nimeitisha huko Malolo, sasa nilikuwa naifuatilia. Ndio maana mzee siku mingi. Next time mkiniona nimeadenga.
eh.
Sitawachocha, mi ni madeni.
Tumejipigia tu vitu za hapa.
Madeni ndo zimekuwa zimetupoteza. Mi siwezi wachocha gari. Madeni ndo zimeniweka kwa msitu bana.
Sasa unasikia tu dear customer. Your hustler fund.
Yaani hiyo jamii nimejam sana juu. Bana juzi bana tumekaa na boys wangu hivi tunapiga mandu afu kiasi kiasi ati anatextiwa na nyota. Sasa mimi kwanza nilidhani ni maskama. Juu nauliza nyota, nyota tena wanakwambia uende do. Kumbe ni nyota hii nyota ya gava.
Ya rezo.
Bana unajua dozo na pia vijana wadogo ma 50K ma 70K. Mnaenda mna invest.
Alafu usikia alikuwa anasema aje?
Ah,
Sisikia mtu akipewa do ati ameenda kufurahisha wasichana ama kunywa pombe wala.
eh.
Mi personally nikiweza patia 50.
Umesikia hivyo? Umesikia hiyo kitu by the way? Unajua alikuwa anamaanisha?
Sasa si nilikuwa na deal show ukipata tuseme basi gava iko amini nione Brandon. Kijana unajua huko unaenda ngapo na niko umetoka kwa familia iko chini.
Ah,
Wakupatia tu 50K juu wewe kwenye mko down.
Sasa ni kama ukienda klabu ama tuseme ukienda klabu ukituma do wameweka nini ile ya kudetect.
Eh.
umbwa.
Hii pesa kama ni ya nyota inatuma huko direct.
Tuseme umepatia chuani, unafanya
Ngoja.
Magava, si ndio hiyo?
Ndio nauliza tuseme umepewa chwani ya nyota, as in hii chwani unaibudget aje hii chwani?
sai
Buda hii ni nyota imeamua. I stand. Ameandika hapa yeye ni orphan.
Lakini hata tuambiane tu kweli.
Hata kama yeye ni orphan, hatuna msichana alimchukua kwa hiyo orphanage, huyo mama alikufa.
Hii biashara nataka tuanzishe
Sasa unajua, usicheze ati wewe ni orphan, afu huyu principal wa hii orphanage anakuchukua, afu anakufa hata yeye msee.
anakurecommend.
Bwanake anapata kansa. Alafu sasa umeitiwa kazi kwa hii orphanage. Wewe sasa ukuwe principal wa boys, unaweza enda kwa hiyo orphanage.
Siwezi.
Juu wewe bro, wewe ni orphan lakini uko na curse. Wewe ni watu wenye mnafaa mkuwe mna act movie. Juu nyinyi mko na generational curse.
tunaongea orphanage. Unajua sasa hivi tuseme
Lakini tulikuwa wapi before tufike hapo?
dunia ikiwezaisha saa hii, unajua wewe unaweza kuwa orphanage mbele yangu. Mimi niko na wazazi wawili, kitambo mmoja akufe.
Hiyo ni kusema aje? Huwezi kuwa orphan mbinguni. Mbinguni watu wanapewa miji mpya. Buda mbinguni huwezi kuwa orphan. Mimi unaweza kuwa orphan mbinguni.
Kuna watu wanakuanga na bahati mbaya.
Lakini mbinguni walisema tunapewa mwili mpya. Sasa mimi nijipate napewa mwili ya wiki.
Basi ndo sasa kisho.
Mimi nitembea niko na mwili ya wiki, nimepewa mwili mpya ati ya wiki.
Naweza chizi msee atipatie mwili ya wiki.
Eh?
Hadi ndio malaika.
Mwili ya wiki huko mbinguni.
Uko sure ni hii?
Wewe kwani wewe ni kunionea ama ni namna gani?
Unajua sasa lazima ndio poe mwili si mnaitwa hivi imepanga line. Malaika anasema namba 2.
Hata nakuangalia na wewe sasa this time.
Anakwambia chukua ile. Malaika, jamani uko sure ni hii?
Huyu alikuwa mbele yangu, supe huyu.
Chukua hiyo. Unaweka mwili ya wiki. Huwa. Lakini acha nikushow, si jokes video wewe venye na show.
For sure.
Nimesahau.
Tulikuwa kwa store unapatia chuani msee. Sasa inajua vile nimesota hivi patie chuani.
Bana kwanza mimi niliapply hiyo kitu na bado sijapewa kitu.
Wewe acha kujitetea.
Hata sijaipata message ya kusema
Wewe tafuta huyu jamaa sasa tafuta MCA wako hao.
Tafuta maisha, tafuta maisha.
ngoja, hata ile message ya kusema thank you for applying sijaipata.
Tafuta MCA wako kwenye.
Kwani nilikuwa sasa
Sasa hata hawajafurahia, hawakufurahia venye uliapply juu hawatakupea. What the fuck?
Tuseme umepatia chuani.
Tuseme sasa kafachwani niko nayo hivi M-Pesa.
tuseme nimepewa.
Tuanze na Stano.
Imeingia tu pap.
Acha tuanze na Stano tusikie.
Fuliza imetoa kama dhao mbili.
Venye Stano zilikuwa freezer mbili.
Sasa niko na 40, niko na 48.
Stano freezer inatoa so. Wa au uko na 49,900. Wewe unatolewa freezer ya 9 so unapewa ya so. Ya chwani hata watakuwa wamekufikishia chwani hiyo siku.
Kitu kwanza nisikie hiyo pesa ni si loan.
Ehe.
Hiyo ni msaada.
So walipi?
Msaada ni kitu wewe.
Ushasema kitu yenye unafaa kujibu.
Ngoja. Msaada inamaanisha hiyo pesa unaweza fanya kitu tunadai.
Baadaye.
Unajua utadaiwa.
Au daiwi, hiyo ni grant.
Sawa basi fanya kitu unadai.
Kitu nadai. Kitu kwanza mimi kwanza naangalia nini sijai kula. Mimi kwa hii sekta ya kudishi mimi huwa naiweka priority sana. Like natakanga nikule kwanza ndio nikuwe niko sawa.
Unajua ni jamaa yenyewe kitu hajai kuta ni yenyewe. Huyu jamaa unampata ako Koinange juu. Hii sijai kula. Hii mimi sijai kula hii.
Hii ni mpya.
Hii nimekula.
Hii ni mpya.
Hii nimekula.
Hii no, hii hizi.
Sasa unaicalculate.
Ni ngapi? Anaambiwa Roabe ninja.
Sijawahi kula sukuma, like sukuma tu peke yake yani.
So ukipata sukuma
Like
Ah, tu assume hiyo kamera imezima.
na cabbage.
Tunasema?
sijawahi kula sukuma like kwani nyinyi mnakulanga, do you guys eat sukuma like
Huko. Eh, tumesukuma maisha na wewe unaniambia hujai kula sukuma msee.
kwani nyinyi mnakulanga sukuma like peke yake, sukuma peke yake?
Uje eh. Uje sukumana kwa nini sukuma?
Like sijawahi kula sukuma peke yake.
Eh.
Wallahi. Wewe unakulanga sukuma?
Basi wewe uje sukumwa na ma M-Pesa balance wewe.
Hapo umetuingia mental, eh?
Ah, wewe unajua kwako hata sufuria na
Uje kula sukuma.
Ah,
kuzanga napata vitu za mwisho zenye ulikuwa unapenda sukuma.
Uje kula sukuma.
nimekula hadi wiki
Ji, uje kula sukuma kwa wiki mzima.
zinakuanga healthy.
Like labda ni ukiongeza na nyama, like something like nyama, samaki.
Maskini wanakuanga na standard.
Jamaa hajasikia hiyo.
Maskini wanakuanga na standards.
Wewe umewahi kula sukuma wiki mzima? Alinizia sukuma yako ilisukuma wiki.
Hiyo labda tukule kwa wiki, lakini kwa there's no way naweza kula sukuma kwangu.
Wiki pia tusema kulangi sukuma. Ndio maskini mko na standards siku hizi. Eh.
Wiki anakuanga tu ako wiki hivi yani, ako so weak. It's so weak.
Sasa unasikia? Eh, we chwani ukipewa chwani una waste. Kama cha kwanza fikiria ni tumbo we.
Yaani nini sijaidishi hii melon. Hii melon ni pesa ngapi? Na 10 nipe.
Ah, hiyo pesa sijaipatiwa walai.
Ay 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 ay. Hiyo ni matura. Ni ngapi? 20K nipe.
Nipatie
Lakini mimi uko na swali lingine hapa, lakini inaitwanga unpopular.
mboga.
Na mimi naona uende mosque.
Zi inaitwanga unpopular opinion, si ndio?
Kaa kuna swali
Like ni opinion watu hawadai kupeana.
Ni opinion tu yako.
hatudai kuidiscuss yani.
Like watu hawadai kusema kupeana hiyo.
But iko.
Tuseme wewe, si ndio?
Eh. Eh.
Umepata do na hiyo do uko nayo inafika bei ya dinga, si ndio?
Mhm. Eh.
GL ama tuseme kitu.
Eh.
Ama ni do inafika bei ya mansion.
Aha.
Unaona?
Macho ni wapi?
Mansion tu, mansion fit hadi iko ni wapi?
Usinido yenye sana unasema wewe sijui.
Iko on, unaona? Sasa wewe personally unapigwa na pressure hapa hivi ya kushika ndai na kununua mansion.
Mm.
Mansion.
Wewe unaanza na nini kwanza?
Mimi nanunua gari.
Mimi naanza na gari.
Nitadozi huko ndani. Kwa hiyo unajenga mansion.
Zimi hata naisha single room ya 4K a month.
Acha tusikie brand.
Mi kitu nawashoni, gari ni liability.
Eh. Na nyumba ni asset.
Mansion asset.
Eh.
Najua ujirada, acha kupeleke baby steps.
Jamaa mimi niko ona mimi stand.
Gari itakuwa ya kucost karibu daily. Juu mpeleka ngata, kuna repairs, fresh guy.
Eh. Eh. Hiyo mansion yako stima mnaona na macho.
Unajua mansion naongelelea.
Ah ah. Stima peke yake ya dry cleaner unajua ni pesa ngapi? Hamjalipa token. Kwanza nyinyi mko na nyumba kubwa sana. Nyinyi hadi mnalipa chief pesa tu ya kuambia watu mko huko.
Bana.
Juu nyumba yenu venye ni kubwa hata mnaweza ibiwa.
Unajua wifi peke yake ni pesa, maji ni
Na kwani nyinyi mtakuwa mnaishi kwa nyumba?
Hatujaweka wifi. Hiyo mansion
unaweka maji,
Mtakuwa mnaishi kwa hiyo gari?
kwenye majengo hiyo mansion hakukuwa na hata sick pass.
unalipia security. Buda, mansion
Gari unaweka rwabe ya asubuhi.
iko na gharama mingi kuliko gari by the way.
Ah,
Gari unanunua tu toothbrush, toothpaste na unatafuta mahali utakuwa unaenda kuoga na soap.
Well, Buda, huko ndani unafaa ku make sure kila kitu iko safe. Kuna vitu hazifai tu kukuwa ziko down like food kwa fridge yako unafaa make sure iko on.
kama
Aha.
Haya, tuseme like unafaa tu uko tu hadi vitu zako yani hiyo keza mtu akiingia hivi hadi anashtuka, unaona.
Hapo unakwenda kwa madhe. Unaweka gari unatisha watu, unaenda unatisha hapo kabuda chwani.
Lakini ndai yako uko na GL yako hapo ulishika mita kadhaa hapo hivyo.
Gari nimeipia.
Kitu unaifanyia ni nini?
afu nalala kwa mtaro, si ndio?
Kitu Buda, nenda hadi Mathare nachukua nyumba ya 4K hapo hivyo.
Sina dozi ndani.
Nalipia parking. Unaona?
Na vijana pa gari unadhani nimeenda kudonja kudonja kudonja.
Parking ya chwani usiku mzima ama salas ama 70, unaona?
Unajua gari haiwezi ibiwa, ni deadly hadi wezi wanaogopa, wanaweza guza wapigwe shock.
Ndai haiwezi biwa. Ndai haiwezi mansion wallahi, si ndio?
Sawa basi umeniconvince eh.
Haya.
Gari ndo tunachukua
Sasa mmekubaliana unaweza anza kununua nini?
gari.
Gari, si ndio?
Tumeitikiana.
Jitikia.
Sasa hiyo anza kuambiwa na society nakwambia sijui ati sasa watu wewe ni kijana unafaa ujenge. Buda wewe ujenge ushago alafu unakaa huko ama wewe kwenye ni Busia.
Kwani ukienda ushago unaweza enda ukiwa umeendesha mansion. Utaendesha mansion?
Tuseme for example kwenye ni Busia.
Ninunua gari.
Kwenye ni Busia.
Eh, kuja Busia ni serious.
I guess Busia.
Busia wewe ujenge nyumba Busia. Wewe mwenyewe umeandikwa kazi wapi?
Cheers, turudi kwanza kulikuwa
Umeandikwa kazi wapi? Nairobi.
Mbona ameenda Busia na ako Nairobi kazi?
Si ndio hiyo? Si ni kwao, ni kwao like sasa budaka amemshoa aje?
nilipanda hadi gari, nilipanda
Wewe umekuwa mtu mkubwa unafaa ufanye nini?
nilingojea.
Unafaa kujenga juu umekuwa mtu mkubwa. Na
Ngojea location.
Wewe unaweza jenga ukiwa mtoto?
wewe jueni kijana like sasa ukifika hivi fulani like sasa jueni
Oh,
Kwa mtoto ni age gani?
kijana like wewe ni modern.
mtoto. Tena mimi ni mtoto. Mimi kijana tu mdogo wa 28 years. Unaweza jenga
Siku hizi wewe unajua kuna kijana hizi yako huko ashajenga hadi ako na kuona
nyumba ya matope.
ako na ng'ombe kama tano hivi, lakini mimi huwezi nilinganisha na mtu kama wewe, come on. Wewe huwezi kuja hapa tuko na ng'ombe tano na umemake it kunishinda.
Tajiri wako ni ng'ombe.
Ama uko na nduthi huko, umenunua nduthi huko chako, unakuja kuniambia ati juu mimi niko huko university, juu sina ng'ombe, sina nduthi.
Nini? Kuna mtu alikugongea na kuna ng'ombe.
Kuja
Kuna masi alikugongea.
Zi, ushaiona hadi mimi zingine unasikia ati
sasa hata nikisho hakuna kitu serious Masai.
Kuna hasira, siti.
Siki hata nikuwe Masai.
hiyo ni ufala, huwezi linganisha
Sasa imagine amegongewa na mtu mwenye si Masai. Bila kuna ng'ombe sita. Unajua huyo jamaa amekushinda sana kwa maisha.
Ah, fuck.
Unajua ng'ombe moja, acha nikwambie tu ng'ombe. Ng'ombe venye mlitananga ng'ombe hata mfiki kwa mnaitana ati wewe ng'ombe ovyo ovyo. Ng'ombe is something very expensive. Ng'ombe moja saa hii ng'ombe tu serious ndo uite mtu mnono ng'ombe. Hiyo ni ng'ombe ya kama 200K.
Umeletana on. Si niliacha mtu sema.
Naingiza tu mtu mnono ndo uone the picture.
Nili simu
Lakini kijana kama sisi, mi naona kama nikikuita ng'ombe, wewe uko kama 80K.
Lakini
Stano ako 70K.
sarako chini.
Stano ako chini.
speaking of ng'ombes, unajua mimi naonanga ni kama kuna place ati mtu anafaa kulipa dowry kama ng'ombe chwani.
Sasa hata unaona.
Hey,
But hiyo another reason mbona mimi hata na consider kumarry, kuoa juu. Come on.
ng'ombe mzee.
Nilipe ng'ombe chwani.
Ati come on.
Ngoja.
Oh fuck.
Nikuja nipee buda yako ng'ombe chwani.
Akiangalia ng'ombe tu.
Chuani.
Chwani, hiyo ni 50 cows.
Jua
Come on.
na moja ni ngapi?
Na ng'ombe moja ni kama inacheza kitu chwani 50K hapo 7. Ule msipa nimechukua nikalipia chwani.
Afu apiki.
Uende uzame.
Hajui kupika, hata si ati apiki.
Atapiga somersault kwa hizo meza.
Hajui kupika.
God.
Achana hata nasema sorry. Unaenda tu hadi unashtuka unajifuta unatoka huko ndani.
Kitu ya pili, eh? Kitu ya pili, huyo msupa.
Usiseme na nguvu kwani uko discouraged. Ati discouraged.
Udem ni mlevi. Amesema hivyo. His words.
Eh, ati dem ako maji.
Like msupa, like this, msupa ako lazy.
Anapenda dispenser juu.
Yeye like unajua unalipa 50 alafu mzaa wake.
Jisikia
Ona, sasa tuseme ndio msupa. Unajua ukishaoa kwa familia fulani, tuseme for example uko na do.
jisikia hiyo.
Ukaenda ukanukia ule msupa kwao, like si ati mtu maskini, but nasema wako down.
Isho tunasema huyo mtu ni maskini. Acha huyu jamaa
Like nasema like kuna venye hali bado like unaona wameanzia wako background.
kwa ni maskini. Lakini maskini ni jina serious. Acha tuwaite walala hoi.
Hatuwezi tumia hiyo jina hata mimi labda ona
Ah.
Eh, walala hoi.
a humble background.
Mm.
Natoka chini.
Mm.
Eh.
Budake labda ni chief. Lakini siku hizi machief hadi wanapewa gani? Wanaenda huko na train kama jeshi. Tuseme like ni demu wa mtaa tu huko Ocha.
Mm.
Si mimi ndo nimekuja nikamuoa. So unajua kuna watu, kuna familia kama hizo unapatanga mtu ameenda katoa kijijini. Mimi nimelipa mahari ka kitu 50 cows. Eh?
Hizo ni mita mingi, hizo ni mita mingi.
Hizo ni mita kadhaa, hata si mingi, ni mita kadhaa.
Nduthi mob.
Hata ungekuwa unalipa in cash, hauwezi lipa hiyo amount.
Ah. Kwa msichana
Alafu
Lakini bado ndo ulipe 50 cows lazima hadi ukuwe mwizi.
buda, ushalipa, imagine ushalipa hiyo 50 cows.
50 cows.
Alafu baba ya mtu ama mama ya mtu anakuja na kwambia anadai kujengewa nyumba tena. Like ati jengea babangu.
Si wacha nichukue ng'ombe zangu 30, niwachie 20, hapo nikuja nikujengea.
Wewe nimekulipa mahari kwa worth million, million, a million.
50 cows si milioni, umembunya.
Hata usikie,
Umesikia ng'ombe moja ni kapaso.
fanya chuani.
Hiyo ni 1.5.
usikie, alafu unakuja unanishow aje?
Hiyo 1.5 ningeenda Koinange G.
Unakuja unanishow aje?
Azinadi Koinange niende niliwalipe tu wote niwaambie kujeni hapa nyinyi wote. Nataka mchaguane, mgawane niwalipe pamoja.
So mi
Kila siku napata mmoja kwangu. So mgawane, niwalipange annually.
ningepeana recommendation. Ningekuwa kupena ningesema aje?
Mbona uoange? Au utaishi ndio?
Mimi ningekuwa na maoni yangu ningetoa aje maoni. Unaona sekta kuoa ni kama tunauza, tunapeana, tunapewa.
Toa toa.
Mimi sasa nichukue nilipe hiyo nini dowry, si ndio? Nikipea wife akishazaa watoto wenye anadai anaishia.
Unalipa dawa lingine.
Mimi sasa watoto ndio price yangu, unaona?
So hata wewe unaweka mboka.
Unasema huja wana ngoja huja wanasema nini?
Anasema anajaribu kusema wazazi
Nasema aje?
Hebu jisikize.
wetu walikuwa wanapiga biz.
Hebu jisikize.
Si ni kama tukomboa wako, unajua huwezi lipa mahari mtu unakaa unalipa dowry, unakaa na mtu, unamprovidea, unamfanyia kila kitu.
Oh, nimerada kenye kinasema.
Like unaona? Like imagine ni kama like wewe uko hapo, wewe ni mwanaume hatukatai, but sasa like mbona ulipe mahari?
Unasema kasi
Ujengee wazazi. Wewe emergency kutokea huko kwao ni wewe unashughulikia.
Unajua kinasema nini in short?
Mm.
Unaona ni kama venye unaweza enda ununue matatu nne. Hizi matatu nne ulipe tu pesa mingi kwanza. Alafu useme aje hii matatu moja inafaa niingizie pesa ngapi? Hii. So utaenda kwa kina huyo mdem upeleke ng'ombe ngapi? Chwani. Huyu mdem ng'ang'ane uze tu dem tu dem tu dem tu dem. Uzeeke. Kwa kila kadem hapo unaitisha ng'ombe ngapi? Ulipeana 40. Hapa nataka 60.
Oh, naenda zikiongezekana.
Sasa walikuwa wanne. Huyu mwingine, ah, huyu ako chini, nipeeni 20. Simesha dhukuma 30. Huyu watatu unasema, ah, huyu hata nimemfuza hata university. Hii ni ng'ombe wa chwani.
Ah!
Huyu wa mwisho sasa huyu aka ni karasti boni ng'ombe 200.
Shida ni Hiyo ni pesa.
Uko na pesa ngapi in one day?
Pesa mingi, pesa mingi.
Hizo ni ng'ombe ngapi? Lakini umeinvest. Sasa shida inakujanga kukufia hapo katikati.
Hata si kufe, wasichana waanze kuvuta bangi.
Ama uinvest. Uinvest kwa alafu uzalie watoto wawezi.
We.
Wachome huko Kayole, wengine wachome Mathare huko.
So mzee anaona kipigiwa simu na ni Citizen.
Unaona?
Hapa ni Citizen.
Mtoto wako amepatikana.
Mtoto wangu ya. Anafanya ah.
Huyo ni first born.
Minus, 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 minus.
Huyo ni first born na mama yake ulilipa mahari kama 50 ng'ombe 50 huko.
Lakini kidogo kidogo marafiki wa kidogo kijana wanakuja wanachanga changa wanachanga changa wanakuachia kaso.
Eh,
Sema haya.
Haikwenda bure.
Haikuenda hivyo.
Haikwenda.
Acha ningoje hii ya mwisho.
hapana, mimi naona
Kuongelea wasichana sasa, hebu turudi to the topic of wasichana.
zia tuongelee bana.
He, wasichana ni viumbe.
Tunaongelea life, maisha, maisha.
Unajua tunaongea kuhusu purple, tuko purple nini? Ni purple ama hiyo rangi yenye unaweka status. Ni purple ama ni violet?
GB, gender based violence.
Hiyo ndio rangi ni ya purple.
Hiyo
Bana. And gender based.
By the way, nilikuwa nimevaa purple.
Umetoa.
niko na purple mahali.
Hauna. Si tuna support gender.
Imepotea tu purple.
Ah, eh. Eh, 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 eh.
Si tuna support hiyo kitu mnafanya.
Oh.
Hiyo purple movement. Tuna support mzee.
Si tuko on na hiyo Msipige wasichana, msiue wasichana na msianga wasichana.
Msifanyie madeo, msipige madeo. Na msiwage
Hiyo tu kwetu.
Ah,
omba ama uende Koinange ubai hata
Unaona? Wewe kama unadai kupigana, nenda kupigana na mwanaume mwenzako, acha kupiga msichana. Lakini lazima kuna but.
Hakuna bat.
abaya.
Lazima iko.
Bat iko kwenye hiyo game yenye
But iko.
Lakini nauliza.
unaona bat inaitwa.
Wasichana pia, wewe unataka kusipigwa ama usifanyie kitu mbaya. Una provoke aje? Kuna watu walizaliwa different, unaona? Kuna watu wako short tempered.
Sawa.
Wewe unaenda uvuruke boy ama umfanyie kitu mbaya boyeke na wewe. Boyeke na wewe.
Akuchukue.
Akufinye kofi moja yenye hata inaweza kuangusha chini. Unajua hiyo ni tofauti na mtu amekutusi ama amekufanyia kitu. Lakini sasa kuna mtu anaweza kupiga na hasira yake moja tu, hata ngumi moja na una faint, una collapse.
Boys unajua anasema nini huyo boys?
Unaona?
Mimi at support kitu jamaa anasema.
Hapana, mimi si ati nasema like tukue tu kama baki tu kwa demu.
Nakusikiza juu sina option.
Unajua hata God akiumba wasichana alikuwa amesema they should be humble, like
Mimi kitu nilikuwa nataka kuongea kuhusu. Kuna sherehe nimeona.
Ah, hii ni Bible gani?
unataka kutulia.
Huyu jamaa anasoma Bible.
Wewe sasa ni Bible.
Hii ni Korani. Jamaa anasoma Korani.
Hiyo ni Hinduism. Hiyo nilisoma nikiwa India.
Eh, ah,
Sasa bado tukiongea kuhusu Hinduism, niko na mde nimepatana na yeye nikiwa gym.
Ya Kihindi.
watu mnaenda gym.
Sasa venye nilikuwa gym nikapatana na dem. Sina tekingi.
Karibu nikuite Jimmy. Juu nashangaa ungeita Jimmy mbaya juu. Aungi nini?
Nilikuwa sina zenda gym kufanya gymnastics.
Oh.
Nini?
Labda.
So nilipatana na huyo mdem alikuwa Mhinduism, alikuwa nilikuwa nadhani ni Morio, sasa nilikuwa namshow ani nini nikiinua hivi, huyu akafungua hivi akaniambia, "Eh kaka."
MJ.
Nikamwambia, "Ah, ni wewe." Sasa tukaongea ongea na yeye hivi. Sasa akaniambia form iko fiti lakini Canada iniingie hiyo side itabidi nivalishwe hijabu. Ati
Ngoja, huu ni Muhindi ama ni Muislamu?
ni Muislamu. Hijabu hii kanzu niende niombewe.
Kanzu. Kanzu ni big.
Ati ndo niombe mpuma lazima niwe kama yeye. Ah.
Basi siku moja ama kwa nini unapiga?
Aina ile sasa juu unajua hiyo inaweza kuwa sahi kwa sababu unaweza sasa unajua Stallone anaweza enda hadi ajifanye ameombewa ndo tu aonje mpuma alafu akishaonja mpuma usikie ame
Unajua sasa kuombea. Unajua mimi
Wewe vitu umefanya eh.
nishai jaribu kusoma Quran juu tu ya msichana Muslim. Ndio like tukue tu on the same page.
Wewe vitu unafanyanga juu. Wewe wasichana wanakuja kukuona chini wakuu.
Ah, si hata like
Kora Koran si kitu tunaweza soma kama uambiwi venye na sound.
Ah, bana, ah,
unajua ngoja unaweza soma.
Unaongeza ai. Tau
nini?
Hata nikwambie imeandikwa hivyo lakini sasa
Najua kitu imeandikwa backwards. Unasoma
andika backward.
unasoma like sasa unajua huwezi soma uko unasoma so huwezi kuwa unasoma huwezi chukua Quran usome solo, unaona?
Eh.
Unatafuta msisi nasema unatafuta boys
Bible si unaweza soma mkiwa umemedi peke yako tu.
ndio nilisoma yeah.
Koran sasa unajua before usome kitu na nyuma, lazima usome na kitabu.
eh, kuna dedication.
Lazima ukuwe na hadi na mtu ana
Ati the devil wept. Unaanza na wept.
the devil wept devil.
Alafu una the alafu unaona devil.
Hapana, ikuangi imeandikwa hivyo. Wewe fuck you wewe.
Alafu unaona devil the
Wale uliso wewe kwani ukumbuki ile sira yetu tulikuwa tunapewanga Christian na Muslim.
CRA ni right.
Wewe kwani hamkuwa hiyo hiyo?
kwani wewe ndio kwa kina Raia?
Mimi nishaifanya hiyo.
Eh,
Ati si Rai.
Unajua nishai guess work Quran.
gani hiyo?
Ngo sia sia sia
Gani hiyo?
Ile ilikuwa
sia subject gani hiyo?
Ah,
Sia.
si
Ati kinasema kidogo kwanza. Anasema na small letters.
ah, ah, fuck.
Ndio sasa aseme CRI.
Oh, ni yako ibebe ibebe ati
CRI randa. Morome. Umekaa Meru siku mbili na umeanza kusema CRI.
nasemaje, nilikuwa nasemaje, nishai jaribu tu nini kusoma Quran juu ya msichana Muslim.
So hapo unataka kusema CRI.
Kulani hizo form zao, unaona?
Sasa alikupea.
Hadi nikaenda nikanunua suchi, nikaenda nikashikanga
Akupea
CRI textbook.
ile kofia.
ile kofia yao, unajua ile ya kuvaa hivi.
Hiyo kofia inakuanga ya macook.
Ile ya kuvaa hapa hivi.
Eh, ndio sema ito walai.
Sijui vile inaitwa.
Arafat.
Shaiva kawaida.
Ngoja kiasi, ngoja, alafu akakuwa ama.
Nikaenda nikanunua like sasa sikununua.
Sasa
Ndio tupe hii story ya kupewa.
Si unaonanga unaona unajua si kitambo.
fucking. Mimi sijui.
Wewe uliweka effort sana, uko chini.
Imagine si kitambo, si kitambo sana.
Nilikuwa najua naye.
Si kitambo, like ni dem kubwa like tulikuwa watu wakubwa tu.
So ni juzi juzi.
I guess nilikuwa form 4 kitu kama hivyo, si ndio? Nilikuwa form 4 hapo hivyo. Tushamaliza form 4.
Kitambo.
So umevaa, umeenda ukavaa hiyo kitu. Ilikuwa ile msimu yao, unajua kuna ile msimu ya Muslim.
Ramadhan.
Mi sijui zile msimu zao tu za kujibamba tu hizo vitu zao shughuli fulani.
Si ni Ramadhan.
Sawa watasikiaje by the way?
Sijui haikuangi Ramadhani peke yake.
By the way, Christmas ikifika wanasikianga aje?
Kuna kuanga na shughuli mingi hapo. Kuna kuanga na shughuli mosi, si ndio?
Aje inafika December wanakasirika.
Eh, si tu mambo ya Ramadhani ama sijui kuna kuanga na hizo vitu mingi sijui Eid, hizo vitu zote.
Idul Fitri.
Ngoja, alikupea.
Nimenunua hiyo ngepa. Si nimeshika ngepa. Nimedunga. Kaniambia hakuna vile unaweza ingia huko ndani kama hujavaa ile yao ile sijui ile shit.
Kanzu ile.
Mimi nikaenda nikapata hapo nini hapo Mathare North.
Ukapata ngapi 12 sura?
Nikapata ya Ruabe 12 sasa.
It was leave you up to fuck.
Ya Ruabe lakini sasa umechapa. Ni kama ile Jomare. Unajua ile Jomare pia wanavanga hizo vitu lakini lazima Legio Maria lazima uongezee kitu juu. Nikaenda nikanunua ile Legio Maria lakini haijandi. Unajua Muslim za kwa sijui zimewekwa design fulani hapa hivi. Hiyo yangu haikuwa na hiyo kitu. Yangu ilikuwa tu ile ya kawaida tu ile ya Legio Maria ile watu wa kanisa tu ile.
Ile si through hivi.
Eh, ile tu white pure.
Ile imeandikwa kwa protein ya kaa ghost.
Yeah.
Sasa unajua mali mosque ilikuwa. Mosque haiko mbali na Maria. Mosque iko tu pale.
Ngoja ulivaa hiyo kitu na ngoza ama ulivaa na boxer?
Haiwezi vaa hivyo.
Nilivaa na short ndani.
Yule va kitu ya 200.
Huwezi vaa tu hivyo, lazima uvae na kitu ndani. Lakini sasa huku juu sikuwa na kitu. Chini nilikuwa na short.
Kitu ya 200 ni ngori mzee.
Nilikuwa na short.
Unajua hata t-shirt tukipata na 200 ni bahati. Eh, bwana la.
Sasa mimi nimeingia. Sasa si nimeenda ilikuwa Friday. Si nimeenda nikaingia ile room yao sijui ati ya maombi ama nini.
Sasa uko mosque.
Eh, buda usiiona watu wana si haikuangi jokes. Unaona ile kuinama nainamanga na kusimama. Wallahi kuna kitu wanakwanga wamemaster. Si jaba. Wewe niambie mimi niliinama hivi.
Jamaa jaribu kusema Muslim ni kama scout.
Unajua mimi niliinama hivi.
Yaani umekuwa attention.
Mimi niliinama hivi. Watu walisimama lakini bado niko hivi. Nikiangalia hivyo kila mtu. Sasa basi anaenda kusimama. Ndio watu wanainama.
Narudi.
Wanapitana kama compass.
Sasa nimebaki hapa. Alafu unajua kitu niligundua ni ati unaona Muslims mostly like what I noticed hiyo day ni ati wanaume ndio huenda msikiti sana. Wamama waendangi,
Kuliko madem. Wala.
Wanaenda huko juu.
wamama waendangi ama sijui mademu waendangi.
Ni venye ulienda yenye imekosewa. Umeenda history.
Mnakuanga na wanaume.
Umeenda history wewe.
Si kwenda hiyo.
Mzende ya Mathare North.
Mathare North unaweza kuwa na Waislamu madem. Unajua vitu zingine tu discuss tu.
Ah, fuck, gojea.
Who the fuck ana dai mosque ya Mathare North iko na wasichana?
Hata hiyo story sidai kumaliza hiyo story.
Gojea, hii story lazima tupatie.
Nakwambia enda history.
Haikuwa mzuri.
After tumefanya hivyo shughuli yote alafu
Hata sikukula. Unajua hiyo siku nilisikia ndio siku ya kukula.
Ngoja, basi kama ndiko kufanya.
Si ilikuwa siku ya kufungua.
si ndio hapo hii
Ilikuwa siku ya kukula na ilikuwa siku nilikuwa nafurahisha msichana pia.
Lakini hakuna uweza venye unaweza bahatisha hizo vitu mbili once.
Akuwa
Si unajua
eh
Kwenye kuna food.
kuna siku ya kudishi na si hiyo siku ya kudishi lazima mwezi enda tu kudishi direct. Lazima mwende mswali ndio dishi.
Hai, hiyo inaniacha na so many questions. Juu kama unaenda kuswali,
Ama inakuanga aje? Inakuanga hivyo.
Hey, ni your prime uliona dust. We.
So si after hapo ndo unatafuta jua saa ya kudishi hadi wa mama wanakuja wamevaa hizo vitu zao, wasupa vitu kama hizo. Eh, sasa mnakuwa wengi huko ndani.
alafu masaa yako matukutoa hivi.
Gojea, sasa
Masaa yangu ya jioni sasa
Tukutoa huko kona after hiyo mimi nadhani after hiyo wanafaa wanaekea kidoba hivi.
kuna kutoa. Huko hakuna kutua, hata huwezi cheza ujinga huko.
unaweza kulewa huko.
Huko ni ala, sijui nini hizo vitu zote hapo.
Wewe kuna kuko na keyboard.
Hakuna. Huko hata hakuna ati hizo makelele mnakwanga nayo huko sijui PhD ama sijui.
Yaani kwa kuna keyboard.
Hapo we hata hakuna kupiga nini?
Nini? Hakunanga kuna wana wanaimbanga?
Hata hakuna ngoma.
Na sasa kama hakuna instruments, Mungu akirudi wao watasikia tarumbeta. Juu hawajazoea trumpets.
Hapa huko ona huko ni down juu, down juu.
Sio ndio kusifu.
Ni hivyo.
Hadi hakuna ile ya tumwambie, tumwambie.
Hakuna ati Yesu amenitendea. Huko hawatendewi.
Eh, na wakati wa sadaka
Kuna sadaka, wanatoa sadaka gani?
Hakunanga sadaka.
Huko wanatoa hawatoangi sadaka.
hakuna.
Sadaka. Mimi sikuona wakitoa sadaka.
Tupigie jabu hakuna.
Mimi sijui.
Ati hakuna sadaka.
Mimi sijui.
Unataka kuniambia Muslims
Kwanza ni kila mtu anatoa sadaka.
Ah, zi still.
Hawatoangi sadaka.
Hakuna sadaka.
Hakuna sadaka.
Hakuna.
Hakuna sadaka.
Ngoja.
Mimi sijui but siko sure but najua sidhani kama wanatoa sadaka.
Wanasa ulipewa
Ile saa wanasema ati ni masaa ya kutoa sadaka. Hakuna masaa kama hiyo bwana. Hapo ni unaomba ukisha nini vitu zenyu. Ule sheikh anafanya maneno yake hapo mbele, mnamaliza shughuli yenu.
ulipewa
Ndio maana shia mwenyewe. Sasa unaona kama unaonanga watu wanaenda si wanaendanga msikiti kuanzia 4.
zime hiyo kitu basi.
Actually
Nilikuwa tuuliza lakini safari kama wakaniambia POD.
masaa ya kuswali ni 4.
Sio kama una swali kutoka 4 usiende huko.
Ni 4. Hata unajua ukiwa mjengo na Muslim.
Maswali zinaishianga hapo.
Na
Mwanaume sasa hata kushonea, hata kushonea.
unajua mkiwa mjengo na Muslim ikifika 4 trust me hata kama ni 4 man.
Ah, buda, kwani unaenda mjengo na Muslim kwani unaishi wapi?
Kuna mjengo 4.
Huyu jamaa acha kutu.
Ai, we, hujaona wale wanaenda mjengo?
Ai. Unatubeba nani wewe?
Ah, tuongee ushaenda. Ah.
Kia Michael. Unaona Kia Michael anaingia mjei, ona huyu.
Sasa unaenda mjengo mchamaiko kwani uko chini aje?
Wezi elewa.
Umbo wewe. Ushaenda mjengo ati kuna ati asubuhi.
Kuna walala wanaingia mjei bana.
Ati venye mkiingia mjei mnamewa kwanza muombe.
Kuna walala wanaingia mjei.
Ati mwalalo na Allah bismillah.
Kuna walala wanaingia mjei.
Ushaenda.
Walala wa Kia Michael.
Mimi kinaambia umeteseka nasema yes ni kweli.
Hapo umetuconvince.
Ni fact.
Ah, ulipewa ikus. Acha turudi hapo.
Sikuwahi pewa hiyo shit.
Ah. Yaani tumetopic. Tumetopic.
Sasa simusikie nilipewa nini?
Tumefocus on hii topic.
Nilikuwa nipewe nini? Usikie nilikuwa nipewe aga.
We, ukamsomea ile kitabu ya Hagai, unaijua? Mfungulia tu Hagai ama Habakuk, msomee tu Hagai.
Nilikuwa nisukumiwa aga.
Alikuwa willing.
Alikuwa willing kunipea aga man, lakini sasa
Wewe ni Haga tu.
Eh, mimi nakwambia wewe tunapitianga msee.
You know.
like sasa hiyo nilikuwa bado niko kijana mdogo.
Unajua before dem afike point kukwambia cheki hapo zichukua.
Eh,
Nilikuwa kijana mdogo.
Wewe tulikuwa tuna discuss nini?
Nilikuwa kijana mdogo bado
Unajua lazima uko umejaribu ukakosea akakwambia si hapo.
hakuwa mdogo. Form 4 ni mtu mkubwa, form 4 unaweza peana mimba msee.
Form 4 unapewa haga, budo uko chini, maisha yako iko doomed.
kama hujui, singoje. Mimi nilikuwa kijana mdogo, sikuwa najua hizo mara.
Hakuwa mdogo.
Form 4, form 4, form 4 tusikuite mdogo.
Hakuwa mdogo. Kuna dropout fulani, hakuna.
I was young and stupid.
Sasa unajua huko hiyo hata si stupid.
Usiwe convince.
It's young and horny juu.
Young and stupid.
Ay.
Kama uko form 4 unafika Zambia hadi dem anakuambia wengi yes yani.
Na hadi umebuy nini hizo vitu zote.
Unaona Muslim mwenye ako dem Muslim mwenye ako
Ah, zi viatu zile kuanga hizo stuff.
Hakuna hizo sidai
ule mdema alalo mwenye ako serious na religion haizi kuwa ikusi. Haizi.
Ah, hiyo topic hainibambi hata kidogo.
mimi personally nishaiwa hivyo.
Ushai?
Kwa sikupewa kama
Shaiwa.
Guy, ushaingilia gari kwa boot.
zi nishaipewa na Muslim wallahi.
Uongo wewe, wewe ulipewa aga wewe. Uongo.
Huyu jamaa ashaingilia gari kwa boot.
Ah, zi sikupewa kama umorio.
Kumbuka mzuri kwenye uliingiza. Kumbuka mzuri.
Aliingilia gari kwa boot.
Zi sikupewa na kama umorio.
Ah, hapana, sasa kumbuka kwenye uliingiza wewe.
Yaani umefika hivi dereva akakwambia usiingie hapa kumejaa, hapa kumejaa.
Ngoja. Kumbuka kwenye uliingiza mzuri. Nikawa unasahau kwenye uliingiza.
Mimi ni mtu mkubwa bana.
Uliingiza wapi?
Eh, ulikuwa tu mtu mkubwa.
Hata mimi nilikuwa mdogo.
Niko mkubwa. Wewe kabla atifike tena nakwambia
Uliingiza wapi? Huyo sasa basi huyo ni fake Muslim.
kuna fake na original.
Kuna huyu dem, kuna huyu dem nimekuwa naona TikTok.
Eh. Muslim Luya sasa kwa rizi.
Sisikie. Kuna huyu sisikie, sisikie. Sisikie. Kuna huyu dem nimekuwa naona TikTok anaendanga hivi kwa mat, anakuanga yeye. Wako na tu budake yani anaturekodi akiwa na mzee wake venye mzee wake budake huendesha hizi madofa hizi.
Buda kendere.
Zile za matatu huko za mtaa huko hivyo.
Inaitwanga nini?
Zile gari za kwa kina jamaa, usikii gari za kwa kina jamaa zinakuwa zimepentiwa red.
Zi, hiyo ni ile gari fulani inakuanga strict sana huko kwa njia. Hii ya kawaida hii inaitwanga aje hii? Zile zinaendanga side za nini? Mombasa Road hizi zikienda hadi zinashukisha hadi Kitengela.
Eh, kwenye unaishi?
Hizi si kwenye mimi sikai Kitengela.
Hatujui hizo. Hizo hatujui hizo. Wewe ndo unazijua. Zinaitwa aje?
Zinaitwa aje?
So kuna ude mana record acha jamaa afikirie kwanza.
So huyo dem anaendanga anatokeanga tu na budake, anaingia TikTok yani atuonyesha venye budake ni vibes, budake anarekodiwa hivi ako zile za hivi kwa gari.
Sababu budake tu akaona hizo form.
Eh, budake akaona hizo form, anarekodi venye budake ana struggle, alafu anatuambia tumsupport. Pay bill, support budake aende far.
Na si budake kuna kazi.
Aende fasi anaendanga faa hadi Kitengela.
Sasa mimi hata sikukasirika, sikukasirika hivyo.
Kitengela si ni faa.
Kitu nilipo nikiona hivi video nikashangaa, huyu dem sijui kama anajua kuna watu kwa hiyo page. Apart from kukua hatuna do, hata huyo buda mwenye ako na hiyo mat hatuna. Sasa unaona uko privilege daddy, after umetokea na buda yako na ako na mat, unajirekod afu unataka sisi tuingie kwa paybill tukuchangie usaidie buda yako anunue mat ingine.
Tukuchangie. Na uko na wazazi wawili.
Mi budangu anaenda mjei huko, wewe unataka mimi nikuchangie.
Eh, juu wewe buda yako anaenda mjei.
Budaka anunue mati yake.
Okay, but then everybody, kila mtu budake anaenda mjei juu kama ako mbinguni pia siku ile mjei ya zile makeja zile za dhahabu.
Huyu buda yake hayuko.
Kwani keja za dhahabu kwani unaenda na mjei huko?
Unajua mfikiriagi?
Mimi hata sitaongea
Lakini ina make sense.
Ngoja.
Si ati mambo ya kwenda kila
Kuna nyumba za dhahabu zinajengwa huko mbinguni, kila mtu yake. Hii dunia tuko wengi sana. Hiyo ni kusema hadi before tuzaliwe MJ ilikuwa imeanza. Ancestors wakomboka mbaya.
wallahi.
juu kila siku mtu azaliwa.
Buda, umezaliwa shit, come. Msee mje ikeja. Hey, before maliza keja moja wengine 15 washakufa na huko. So makeja ni kuweka ma arrangements, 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 arrangements.
Ama tuseme ile maombi tunachapanga nasema tunaambia God nikipata tu do.
Hiyo ni foundation huko kwa hiyo mjei.
Unapata labda ni ile do mzaka alikuwa aliko huko heaven. Sasa inakuja ni wewe unatumia do kama
Sema na nini?
Unasema nini? Nini? Eh, msee rada. Eh, nini unaongea nini?
Zi, nasemaje? Sisikie hii ni noma.
Lakini hiyo ukikufa sasa hiyo juu unaenda mjei.
Haya.
Hii ni noma kusikia fiti.
Hawa watu wenye mnajua. Mi hata niongee na watu wanajua. Wewe jiwe tu unasikia mjei sasa yuko juu imeshikana.
Kama hiyo ndo punishment. Nikaa hakuna moto huko.
Lakini sasa kujua unaenda mbinguni kweli?
Baba. Acha nikushow nishajua venye kuu wewe.
Nikaa hakuna moto.
Usikie jamaa sasa ni punishment. Wewe ulikufa aje?
Nikaa hakuna moto.
Nilikufa na cancer. Ah, wewe ni engineer.
Wewe ni engineer. Wewe ni daktari ya.
Wewe ulikufa aje? Accident. Ulikuwa umetoka wapi? Koko.
Wewe ni dereva.
Ah, wewe ni foreman.
Yeah.
Ulikufa aje?
Uligongwa na mawe ukiwa job.
Mimi nilijiua. Ulijiua?
Wewe kazi yako ni kuchimba.
Kuja hapa. Unaona kwa msingi. Msingi ni sasa lazima mchimbue dhahabu ndo mweke corrugation, koroga hivi, alafu nyumba iweze kupanda na mafundi wa construct. So watu wenye mlijua nyinyi ndio mnaanza kazi. Wewe watu wenye mlijiua hii wiki mko ngapi? 15. Fundi chukua mmoja mmoja.
Watu wamejua ni watu wa mkono huko heaven.
Utateseka.
Hakuna kupotea.
Wanadai shortcut. Unajua watu wa
Hakuna
Wewe ni wa nini ukimwi?
mkono wanadai shortcut.
Ulitoa wapi ukimwi?
watu wetu nani stano ukimwi toa
Unakufa tena ukimwi by the way. Wewe wacha ujinga wewe.
Fundi chukua huyu.
Utatoka na bebe watu maji.
maumbu.
Ulikufa aje? Nilipiwa. Huyu.
Ah,
Yako huyu kwa hii hall.
huyu ni nasi.
Huyo hiyo kazi yake ni kupewa chakula. Huko juu maisha ni soft. Kama uliteseka huku, huko maisha ni mzuri. Kama huku unajibamba,
Kama uko ni kubaya.
sio kama uko na pesa. Kama una pesa,
Hakuna rahisi.
kote ni kugumu.
Anyways, hii weekend imekuwaje? Mimi nimekuwa nikijibamba.
Sikia mlikuwa mahali huko chini bana, mlikuwa mnajibamba ni aje.
Zimekufikia? Zimekufikia?
Habari zinanipata kwa ofisi.
Zimekufikia?
Sasa hii napitia tu folders, folders, folders.
Unajuanga ni mbaya,
Nani alifanyiwa hivi?
unajuanga ni mbaya ukiamka the next day watu unapatana nao kwa barabara wanacheka.
Ati unajua sasa siku za kwani bro?
Unajuanga hiyo siku ilikuwa mbaya basi.
Watu wanakuangalia tu nashangaa.
Mimi hadi sasa hivi tunaweza sema ukidai kujua weekend imekuwa massive. Wiki nilipatana naye jana. As in ninja design. Unajua mtu ako down hata hufai ati kwamba mtu ako down.
Ni anajionea tu.
Sasa shida ili ni bo, kumbe nikipatana naye akiwa hapo nje, hii msee alikuwa hapo ndani, alikuwa boys mwingine, kijana wetu Mweri wa Nzenza huyu Karoti. As in, vijana hadi nauliza bro, mimi najua mimi natoka kesha. Sasa napatana nao nashangaa, msee kwani nimekesha wapi? As in, burusha na mtu ako vumbi hadi unaweza unajua huyu mtu hadi unaogopa kumsalimia juu unaweza msalimia siku yako yote ishinde ikiwa mbaya.
Ah, tumeba nani? Na ni asubuhi. Unapatana naye unafichanga saa ngapi? Mimi niko na nao boys na V1s. Sha sha sha.
Mavideo zikitumwa za kuonyesha venye sherehe iko ondo wako kwa front page.
Eh,
Hao ni marafiki wabaya.
Nasikia huko ulikuwa unasema hi. Akiangalia hivi unaenda next. Hi. Hi tu.
Wasichana ni watu wazuri sana.
Ni hivyo. Wasichana ni watu wa roho safi sana.
Ah.
Nasikia huko wasichana,
GBV, GBV, GBV.
Kwanza
tusimame na wasichana by the way.
Free GBV, free GBV.
Tusimame na wasichana, let's stand with ladies.
wasichana tudansianga kwa klabu na functions bila kuangalia sura.
Wasichana ni roho safi.
Tusimame na wasichana.
Wasichana na wasichana wanakunywa pombe, wasichana wanafurahia, wanajibamba, wanapiga sherehe.
Imagine anakutokea na haja kuangalia.
Hata je kuangalia.
Wasichana ni roho safi.
Unaona tu hivi anakutokea as in okay, utakutokia before ageuke utakuwa uko sawa kidogo, but akishageuka maybe inaweza kuwa amecut it.
Yeah.
Eh,
But tutakuja masaa ingine ubahatishe tena.
na kupe. Hiyo siku nakuona.
Unampea tu time, ni ati hayuko ready wa masaa. Mpe 30 minutes.
Wasichana you are good.
Wacha alewe.
Mpe 30 minutes.
Wacha alewe.
Drugs zifanye kazi yake. Zikishafanya hivyo.
Tulikuwa tunawasifu nyinyi mtaharibu.
Tena
Huko huko nasikia kuko na pressure huko. Ulikuwa unakuja unamwambia niaje poa.
Wasichana ni viumbe za ajabu. Hakukuwa na pressure but kulikuwa na mapressure.
Ukirudi hivi ashapiga shot mbili. Niaje ah, wewe ndo Kevo, hiyo masaa hata uitwi Kevo.
Ni mimi.
Ni mimi tu bana, ni mimi ndo nimekuwa hapa na wewe.
pull up, geuza.
Ni mimi. Ah. Round about.
So unasema wasichana ni viumbe za ajabu. By the way,
Wale wasichana wanatokeanga sherehe bana, tunawashukuru sana.
free GBV.
Personally mimi nao ni jenga.
From the point of like personal view. Vijana wangu walifurahia na naona tunafanya kazi mzuri sana.
Ah, nilifurahi, nilifurahi, nilifurahi. Sasa wenye alikuwa ananibo ni wenye walikuja wakiwa wawili.
Walifurahia, they were happy.
Walikuja wakiwa wawili.
Eh, boy na demu yake. Hii kitu ilikuwa inanikasirisha roho sana.
Mimi hata umenibo. Juu kama huko boyo na alikuja demu na demu yake basi hujajam bado.
Niache. Si ndio nime ah! Eh, kuna story, kuna
Tulikuwa tunasema ni beshte.
Unajua fanya mimi nimetembea hivi na boys wangu, tumetembea na yeye, yeye amepata shughuli yake fiti.
Hakuna simu ni beshte.
Azinati tunatembea tu. Hadi hatujaongea, hadi anavuta hivi na mdemu. Sasa unajua huwezi pita boy, huwezi enda peke yako na boy yako amezungushwa na mdemu. Sasa inabidi mnasimama na yeye. Kiasi kiasi nasikia huyu mdemu amekukufia eh. Yeye anaanza tu kutokiwa. Sasa inabidi wewe ulizoe beshte yake.
Gone.
Ati kata kata.
Lakini like on ngoja kwanza nipige shot.
Hapo mtu anakwambia yeye ni lesbian. Wewe ni lesbian na best yako huyu mwenye nafikiria ni demu yako, anadai mwili wangu. Lakini mimi nikidai kudance na yeye,
Based on a true story.
si mimi.
We.
Niongelea boys wetu, mtoto wetu.
Clubbing inafaa ikuwe na rules bana by the way.
Hakuna ikiweko itabo.
Acha tukuje hivi.
Nini?
Mimi nimetoka Kizani. Nimechambua tuseme mimi labda sidate. Si tuseme for example sidate.
Tumetia example.
Zi mimi na date sijakataa.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
Mimi niko na msupa lakini nasema for example mtu wa date. Wewe umekuja ukachambua,
Sasa ndo mimi.
Sasa amesema ako na msupa.
umekuja. Mimi niko na dem.
Sasa tumie example kama mimi, sema au boys mimi.
Sister that.
Kama zi hakuna mtu natumia example hapa. For example Mteti hivyo. Unaona atoke hivyo na amekuja.
Muteti is the best example.
Wow.
Sasa nitumie example boys. Yeah, kuja yeah, tuseme
Hakuna example hii. Hapo ushapita mtihani. Hiyo kitu tumesema ni ukweli.
on a Friday, on a good Friday.
Ako na pesa vizuri.
Mteti ako na pesa yake mzuri hapo.
Najafanya mawantu. Okay.
Ako na pesa yake imejaa kwa mfuko. Anaona leo naye anaweza ingia na mtu huku ndani huko space.
Eh, eh,
Unaona? Ya amekuja akachambua, ameingia kwa contacts zake hapo, akachambua, akachambua, akapata kuna huyu.
eh.
Akamwambia aje?
Damaris. Eh.
For example tuseme Masi. Masi leo rada.
Hapana, masi is got type. Acha tuseme Damaris.
Okay, Dama.
Dama, eh.
Ama CP.
Leo inakuaje?
RTZP.
Naweza tokea leo niko na form, naweza kuna venye naweza ku, si ndio?
Unaweza kubeba.
Kitu ya kwanza wewe Dama unafaa kujua nini?
Damaris. Sasa kuita Dama, Damaris.
Ndio Masi, ndio Mteti akuzia akuspot wewe. Amechambua vitu kadhaa kadhaa akaona hii.
Ngoja hii topic huyu jamaa inaongea kuhusu nini?
Mimi sijui mwenye
Nataka kusikia mwisho.
Simsikie,
Eh.
unafaa ungoje conversation inaishia wapi?
Eh.
Dama unafaa kuwa anajua aje. Mteti kama amenichambua mimi, ameacha watu kadhaa nje hivi ndio akuja akachagua hii. Unaona?
Ah, poa ga.
Dama anafaa kujua role anakuja kuplay kwa hiyo club.
Kuja kuplay role gani?
Guys.
Nini siseme.
Dama
Unaogopa.
Dama
anakujua wewe, si ndio?
Ah, mimi nijui, mimi najui shit.
anafaa hivi kwanza.
Tuassume anakujua.
Dama anafaa kuja, eh?
Ah, acha juu jamaa.
Tuassume mtu anajua maboi kama watano hiyo masaa.
Anakuja eh. Wewe wiki.
Sasa Mteti amekuja amemshikia tei hapa mzinga kama ya Captain Morgan.
Eh.
Dama na yeye ameona wiki huko, Dama anaenda anarombosea wiki. Dama anaenda anarombosea Felo, anaenda anarombosea sijui nani.
Si yako, it's ours.
Zi.
Si yako.
Unajua kwa nini Mteti alibai mzinga juu ya Dama?
Ndiye ende space kio jibambe. Sasa ashajibamba, acha sasa akuje kwetu.
Aenda jibambe na nani? Ajibambe na da. Unajua Dama anaweza enda na Felo aache Mteti. Unajua hivyo?
Na si ataenda na yeye.
Na hiyo ndo nasema hiyo ni mbaya.
It's ours.
It's bad. It's bad.
Ours.
Lakini Muteti akinunulia
It's a bad thing.
Mimi nasemanga lakini nini nakwambia?
Dama mzinga.
Ni kitu mbaya.
Hiyo ni nyoka.
Hiyo ni mbaya. Wewe ukiweza trasiwa na boy na anakupeleka sherehe na kutolea form na unajua huyu mtu labda ashai kudai ama na ni vitu kama hizo mshabonga bonga hivyo.
Tuseme kama huyu dem basi hakuwa anajua hizo form.
Alikuwa anajua tuseme mtu hawezi kuita club ama nini kaa hajui kuna venye nyinyi kuna high chances unaweza unaona?
Sema yuko isa. Sasa mimi mchukua.
Wewe unamchukua sasa unaona makosa kukubali ataende na wewe, ate Mteti ameshika Captain Morgan hapo.
Si it's ours. Si yeye alikuwa na tani yake.
Tani yake ilikuwa ni hiyo na wewe maharibu umeenda na yeye.
Si yeye alijua anaita mimi.
Unajua makosa inafanyikia mahali Muteti alinunua mzinga na mbogi ikakuja.
Alafu huyo mzinga ikakuja na Dama. Ama ubae mzinga, alafu mbogi inakuja na kunywa mzinga na wewe uko na form zako hapo hivi.
Ndio. Hapo ndio mimi nikibai mzinga afu niwaone nalia na hii mzinga tu natoka nayo mbio.
Mimi hata ili niweke kwa bag na niende kwa nyumba nirudi kesho.
Sinajua hamna do, naambia Dama nifuate.
Ai.
Nashika mzinga yangu hivi, tunaenda hadi kwa nyumba.
Mzinga huyu nani Dama atatufuata na kakuota. Kama ni wa klabu atabaki na sisi. It's ours.
Hapana.
Ama kama ni mbogi.
Na mimi niko na mzinga, na mimi niko na mzinga.
Eh.
Dama atakuja kwangu.
Ah,
Ama kama ni mbogi.
Inafaa ikuwe design like Maugi, mimi nimekuja na kamsupa kana like kunirombosea.
Sasa unataka kutunini kutuconvince.
Si tukilewa.
Huyu mimi niko na msupa hapo na huyu ni wangu bana.
Tukilewa itabidi tavaa pia sisi.
Huyu ni wangu, huyu ni wangu mimi, huyu ananiwaihaga hapo hivyo like unaona?
Ni wako kama hazijashika before unaona wakati tunatupiga
Ananirombosea.
Si utapewa tani ya si kila mtu atapewa
mashots.
Wewe unakuja unataka kurombosea bwana
tani. Eh.
Si hata mimi siku yangu ikifika nitaleta
ya na mimi ndo nimemleta.
Eh.
ka CP. Nikileta CP.
Siku yako naweza kataa ikuwe mbaya na mimi siwezi fanya hii, siwezi fanya hivi. Lakini sasa mimi nimekuja na kamsupa kangu.
Sasa shida ni siku ya brand ikifika.
Ananirombosea hapo like sasa ni kangu hii.
Siku ya brand ikifika.
Rani amekuja juu akona amesuka manywele hivi.
Siku yake.
Sasa ati anataka sijui ati anaona tu yeye anaweza kuja tu arombosea na kama mtu nimekuja nako.
Nini?
Hiyo ni ujinga.
Huyu jamani kaa aliumia hii wiki.
Unaona?
Hii wiki leo imekuwa mbaya. Si Masai, si
Hapana, ni kitu nimeobserve, ni research, ni research.
Unajua mimi
Na hizi ndio findings.
findings ni
Findings ni mwache ujinga.
wasichana wache kunini.
Findings ni wasichana, kama umekuja na mtu kwa klabu na amekuspoil ama nini. Wewe jua huyu mtu hajakuspoil for no reason like.
Labda alikuwa anajua ni ubeshi.
Si mambo ya ubeshte. Si mambo ya ubeshte hapa.
Nini?
Hakuna boy anaweza kuspoil tu ujinga ujinga.
huyu jamani niko sure amespend weekend. Hapo dem akamwambia, "Sasa besti nimeenda home."
Ama nikupe buku.
Ama maboys bana, mtu akuza na msupa ya klabu, as long as si msupa wake ama like mimi nimekuja na mtu hapo.
It's ours. Kuna pete umeweka.
Wewe umjui, si ndio?
Kuna ng'ombe umebai.
Aona vile huyu boy zaikosi ashaikuwa amekatia tu hivi akaona message imetumwa. Hello, ni Festus.
Unajua?
Boy wa ima.
Sasa ni ona huyu jamaa Ni wako before leo.
Nakurudishia ile 500 yako ulimbaia maua. Tuma namba. Eh? Ati anakuambia
Ni wako before akilewa it's ours.
Pesa nikurudishie ile 200 yako ya maua.
Hiyo ndio findings. Na nimepeana recommendations.
Finding
Sasa nyinyi wanaume mnanunulia wasichana maua mtateseka.
sasa. Najua sasa nyinyi ndio mna overdo.
Si maua pombe.
Mbona unafanyia wasichana hizo vitu zote?
Nani anawafanyia?
Sasa umesema ubaya
Nimesema ni
Wewe si
ni
research.
umesema, wewe si ni umesema unataka kubaia
si ndio umesema?
Nilisema ni research na niko na findings.
msichana. Hapana.
Sasa si unauliza mbona wanafanya hizo vitu zote?
Je, we find out after umekunywa hivyo.
Juu ya Ikus.
Research inaweza kuwa nimetoka watu tofauti wamekuja wakaniambia unajua mimi nilienda na ule dem na akanifanyia mbaya sana.
Hiyo ni ufala.
Na ni mmafi.
Unaona?
Hiyo actually tunaitanga kwa jina ya kizungu women, yani umama. Ufemale.
Lakini najaribu kusema aje.
Mi nasema we kama ni boy na umespend, usikuwe na mentality ita come back.
Kuna dai mwambie aje unaweza kama kwangu nikuboie pombe tukunywe mzinga mbili hapo after hapo ting.
Why? Unipe. Unaona hapo ajenda umeingia straight.
Inaweza kuwa iko hivyo mshabonga hivyo lakini unajua
Umeingia kifo. Sasa sisi sasa
Hayo tusha agree hadi unajua hadi tukienda kotini nisimamishwe hapo nitasema my judge tulikuwa tumeagree.
madem. Lakini unajua wasichana, unajua unaweza ambia huyo msichana akiwa sober na mko on.
Yeah.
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 Akishalewa. Yeye anakuanga anajua type yake inakuanga mtu kama wewe uko na kichwa kubwa hapo labda wewe ni mweusi. Ngwai. Nakufa ngwai. Unaona ngwai? Unajua uzuri wa ngwai ni nini? Ngwai tu unavuta tu ngwai tu unasikia.
Mimi hata naona mko chini. Unajua Kenyan Prince alishikia demu yake gari gani?
Ilikuwa BMW.
BMW.
Budo unajua ni nini?
Bima.
Unajua before ununue msichana, before huyu ni gari huyu.
Huyu anataka gari huyu. Amechoka kutembea.
Unajua amekufanyia nini wewe?
Huyu labda kwa anajua stingo zingine hatari sana msee.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua ni ushikie mtu bima alafu
Hakuna mambo ya kushika.
Labda kwa anaipepeta vibaya.
Hiyo kitu hata ugonge na style umewekewa sijui juu ama sijui ukae kwa kiti ama ukae kwa nini. Hiyo kitu ni hiyo tu hiyo kitu.
mimi hadi hiyo kitu imenibo.
Huwezi pea msichana, huwezi mnunulia msichana gari juu ati anakusetia fiti ama sijui.
Hiyo kitu design imenibo.
What the hiyo ni ujinga.
Uje setio vibaya sana.
Wewe uje wewe umeseti wa fiti wewe hadi kabudu umbaye ya time ya 20.
Ngoja. As long as sio kitu Buda, as long as ni kuingia tunaingia tuko ndani. Hakuna mambo ya stingo ama hakuna mambo ya sijui nini.
Nye, huyu boy naye amepitia wallahi.
Hakuna, ndio maana Wakikuyu ndio maana mnafaa ingia na stingo, yani unajua
Ngoja. Sasa Wakikuyu wanajua stingo gani?
Entice ngono, entice ngono bana.
Buda, Wakikuyu ni watu tukileta ng'ombe kwenyu, hatuingii tu kwa gate ati kawaida.
Wewe Mratina, mmekula Mratina huko.
Ni watu tunaingia kwa gate na
Kwanza hata research inaonyesha Wakikuyu wako down sana hiyo shughuli.
Entice ngono.
tuko shughuli gani?
Si ati mnaenda tu mtu fa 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 fa.
Demu yake hakusema hivyo. Ati Wakikuyu ati tuko down.
Wakikuyu wako down.
Asema hivyo.
Ai.
Wakikuyu wako chini.
Ndio tunakwambia naona ngono, entice ngono, unaona?
Hakuna. Hakuna.
Nasema
Ati jamaa anasema Kikuyu tuko chini. Mimi ni majua wajaka wangapi wametoka mademu na Kikuyu?
Jado, money.
Wiki.
Pesa bwana, it's about money.
Si mnasema wajaka wako na pesa?
Who gives a fuck about sijui ati ati mama nini eh?
Si mnasema wajaka wako na do? Wajaka si mlisema wako na pesa?
Si wote tu.
Before Mkikuyu atumie do kwa dem ni challenge.
Challenge kwa nini?
Sijui Wakikuyu ndio tunanunuanga Probox.
Unauza na viazi, nyanya.
Ndio, mbona tupewa wasichana?
Unauza viazi, unauza nyanya alafu unakuja unatuambia hapa.
Actually kuna Probox imeningoja hapa chini nafaa nikimbishe waru Runyenjes.
Unakuja unauza viazi na nyanya alafu unakuja unatuambia ati
Kuna unafaa kwenda Runyenjes saa hii.
In fact nafaa kwenda Runyenjes kuangalia waru kama imeiva.
Unajua waru before even inahitaji course, nimepigiwa simu, si umeona? Sio simu umepigiwa ni mimi nilikuwa eh.
Lakini ni aje unauza maembe na Probox ama like hata si ama Toyota unatumia TX kuuza maembe.
Kuna mtu huko home alikuwa anatumia makek.
Ine kinde TX.
Mimi cheki nafaa kupeleka mapapai Runyenjes.
Wewe alafu hiyo masawa ni landlord bana. Unauza maembe na TX.
Sasa nataka kufanya aje? Hizo maembe na TW.
Bwana bwana tukuje tu
Kuna cheki tuishie. Tuachane na huyu boy.
Ah, maliza huyo.
Tuachane na huyu boy. Boys, funga
Ah, shit.
majamaa mafans bana, mafans bana tunaambiaje bana?
set.
Si bado tuko on.
Na mafans tunawapenda oh.
Tuko on bana, lakini make sure mnasababisha huko kwa mtandao pia nyinyi, unaona? Unafinya subscribe, una like, mna comment.
Huyu kijana amekuwa hapa juu tumemuita.
Unaona?
Eh.
Juu alikuwa nje.
Msituache hivyo bure bana. Na pia mnatoa maoni, mnasema mnadai kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, ati mnaona hii haiko sawa, mnatuambia, sisi tuna change. Ukiona hii inaenda fiti,
Acha tupeleke hizo papai.
Short si ni chameleons. Jile then tuta change.
mnatuambia sisi tunaona ai, hapa kuko mbaya. Unaona, si ndio? Otherwise